Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu, wewe uliye na upendo, Mungu unayeishi milele, Baba mweza wa yote, wewe uliyekuweko kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, mbingu na nchi zilipoumbwa, Baba uliziumba wewe ukiwa na kusudi, ukajaza vile vionekanavyo hata vile visivyoonekana. Twatambua fika na kusema ya kwamba hii ni kazi yako. Mwanadamu ambaye anao mfanano halisi ulio sawasawa na wewe, ulipomuumba ukamweka katika ulimwengu huu, ulimfanya kuwa msaidizi wa kuvitawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko katika ulimwengu huu. Lakini mwanadamu huyo ulimuumba ili aweze kukuabudu. Nasi Baba, asubuhi ya leo tujapo mahala hapa, kubwa tulilo nalo ni kuweza kukufanyia ibada takatifu, ikiwa ni siku maalum ambayo ni ya mwanzo kabisa katika mwaka mpya wa 2025. Tunasema asante kwa namna ambavyo Baba ulitulinda tangu mwaka uliopita hata unapotuweka katika majira haya mapya ya mwaka huu mpya wa 2025. Hakika tunasema wewe ni Mungu ustahilie sifa, heshima na utukufu, maana Baba wewe ni Mungu uliye mfalme na muweza wa vyote. Tazama, tunatambua fika ya kwamba huko juu mbinguni, mara uliko ni mara kuliko inuka sana, umeketi na mkono wako wa kuume yuko mwanao mpendwa Yesu Kristo, ambaye huyu Baba yuko huko akiandaa nafasi kwa ajili yetu siku moja tupate kuwako. Tazama, asubuhi hii umetusafirisha ukitoa mbali na wengine karibu, lakini kutuleta mahala hapa ni ili Baba upate kutuhudumia kupitia madhabahu hiyo takatifu na ya neema. Tunasema asante kwa ajili ya kazi iliyo njema na ya wokovu ambayo kila wakati imezidi kusonga mbele. Baba, vyombo vyetu vya mibaraka, mpendwa mtume wetu mkuu na wale wote wanaoitenda kazi chini yake, watu wako, mitume wa wilaya, mitume viongozi, mitume wa maeneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa wote akina kaka katika Kristo. Asubuhi hii tunaendelea kukabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba baraka na heri itokayo kwako, hasa tunapoanza mwaka huu mpya wa 2025. Tukiomba Baba utembee nasi, uende nasi, maana pasipo wewe mwanadamu hawezi chochote. Mwanadamu si kitu pale ambapo Baba uwepo wako hautakuwepo katika maisha yake. Asubuhi hii pia tunaomba kwa ajili ya wale wote wenye uhitaji wa kila namna, wakiwako wagonjwa, waliolazwa hospitali na wengine majumbani, wengine hata Baba katika siku hii tunaposherehekea mwaka mpya, hata kama wako ndani ya nyumba yako, tunaomba unyoshe mkono wako uliojawa na uponyaji, kila mmoja umguse na Baba aweze kuhisi kukombolewa. Walioko katika vifungo mbalimbali vya kidunia, nao Baba tunaendelea kuwaombea, lakini walioko katika magereza pia nao Baba tunawakabidhi mikononi mwako, maana huko nao wanakulilia usiku na mchana wakiomba usaidizi utokao kwako, wakiamini fika wewe ni Mungu ambaye unaweza kulegeza vifungo hivyo vya magereza walizoko. Lakini pia asubuhi hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako, endelea kuliimarisha lizidi kusonga mbele, na mwaka huu mpya tunaouanza, tazama tumekwisha kupewa matamko ya kwamba ni mwaka wa kustawi. Basi Baba, kusanyiko likastawi, wana wako wakastawi, mmoja mmoja katika kila shughuli, katika vile ambavyo Baba wamekutumainia. Yeyote yule Baba ambaye amekuamini, tunaomba Baba usiweze kumwacha, bali ukawe naye kila wakati, na wewe Mungu utabariki katika maisha yetu. Tazama basi Baba, asubuhi hii kwa kuwa tuko mahala hapa, tunajua ya kwamba liko neno la ubiri ambalo linakwenda kuachiliwa katika madhabahu ya neema, basi lifanyike kuwa msaada kwetu. Lakini zaidi tufungue masikio yetu na macho yetu ya kiroho tupate kulisikia sawasawa na vile ambavyo Baba wewe umekusudia. Lakini pia tunaombea walioko njiani wanakuja mahala hapa, ikupendeze na utuunganishe nao, lakini wengine walio kwingineko huko ziliko madhabahu za neema asubuhi hii, nao Baba tunatamani sana tuweze kuungana nao chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu. Tupatie na mengine mengi yenye kutustahili yale yatufaayo na kukupendeza, twayaomba hayo ni kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na katika Kristo, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, lakini kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya 2025, na katika ibada hii takatifu ya kwanza kabisa kwa mwaka huu ambayo inatufikia ikiwa ni siku ya Jumatano na ni asubuhi, tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Kutoka Sura ni ile ya 33, lakini mstari ni ule wa 14 pamoja na 15, nami nitasoma. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kusanyiko, tafadhali niombe tuketi. Na niliona waimbaji walijiandaa vyema kabisa. Niombe sasa tupatie wimbo fungu moja tunapojiandaa kulisikiliza neno la hubiri asubuhi ya leo. Waimbaji tafadhali, karibu sana.
Bwana wa mabwana anaita kila mtu aje. Bwana wa mabwana anaita kila mtu aje. Haraka njoo, unaitwa njoo, Bwana Yesu njia ya kweli. Haraka njoo, usisite njoo, Bwana Yesu njia ya kweli. Njia isiyo mateso, njia isiyo huzuni, njia yenye pumziko, njia ya Mungu. Bwana wa mabwana anaita kila mtu aje. Haraka njoo, usisite njoo, Bwana Yesu njia ya kweli.
Asante sana wapendwa waimbaji kwa wimbo huo mzuri kabisa ambao unatuandaa kulisikiliza neno la hubiri asubuhi ya leo katika ibada hii ya kwanza kabisa kwa asubuhi ya leo, lakini ikiwa ni ibada ya kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2025. Lakini endelee kuwatakia heri kwa kila mmoja ya mwaka huu mpya ambao sasa tumeuingia. Lakini ni wapongeze sana kwa kuweza kuitikia wito wake Mungu kwa kadri vile tulivyoweka ratiba ya kwamba tutakuwa nazo ibada mbili asubuhi ya leo, na hii ikiwa ni ibada ya kwanza. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote, kama hata tunao wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza. Lakini nimshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kwa kweli ameendelea kutupigania, ameendelea kutusimamia, ameendelea kutuvusha katika mengi ambayo wakati mwingine kwa fahamu zetu, kwa maarifa yetu, kwa uweza wetu tusingeliweza, kama na si yeye ambaye angeliweza kusimama na kutuvusha katika majira mengi ambayo tumeweza kupita nayo, kama somo lile ambalo tulikuwa nalo katika siku ya jana jioni tulipokuwa tuna ile ibada takatifu ya kufunga mwaka ambalo lilizungumza juu ya majira pamoja na nyakati. Lakini Mungu huyu kwa kuwa ni mwaminifu, na katika siku ambazo watu huwa wanazitamani, jana niliweza kuzungumza ya kwamba siku iliyo kubwa sana ambayo watu walio wengi wanaitamani huwa ni siku ya mwanzo kabisa ya mwaka, yaani shauku ya kila mtu, na ndiyo maana watu walio wengi ni wachache sana kukuta tarehe 31 kwamba amelala mapema, ni wachache sana sana sana. Lakini watu wengi sana ambao kidogo wanaofahamu huwa wanajitahidi kungojea, wanakesha, wanatakiana kila la heri. Wengi watapigiana simu, wengi watatumiana jumbe zile fupi, meseji. Lakini wengi kwa mfano wale walioko katika mitandao ya kijamii, wengi wataweka posti mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba wanafurahia kuingia mwaka mpya. Katika sasa yale labda magrupu ya WhatsApp utakuta yamejazana watu wako online muda huo, na kila wakati wanatakiana kila lilo la heri kwa mwaka mpya wa 2025 na miaka mingine kwa kadri ambavyo imekuwa ikisherekewa katika siku zile za mwanzo kabisa. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kaka na katika Kristo, katika hayo yote ya kusherekea, katika hayo yote ya kufurahia, katika hayo yote ya kuona kwamba sasa tunaanza majira mapya, Mungu bado tunahitaji kutembea pamoja naye.
Asubuhi ya leo somo ambalo tunakwenda kusimama nalo kama tulivyoweza kusikia na nilivyoweza kulisoma vyema linatoka katika kitabu cha Kutoka. Haya ni maneno ambayo yanaandikwa na Musa akiwa ni mwandishi wa kitabu hicho. Lakini katika kitabu hiki ni miongoni mwa vile vitabu vitano ambavyo tunasema ya kwamba ni vitabu vya sheria. Lakini katika sura ya 33, tazama mistari hii miwili wa 14 pamoja na wa 15, yanaanza mazungumzo ya Mungu lakini yanafuata mazungumzo ya Musa. Likiwa ni kama ombi lakini ambalo anataka kuonyesha ni kwa namna gani anathamini uwepo wa Mungu. Kama tujuavyo, Musa anawaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri kwenda katika nchi ambayo walikuwa wameikusudia, ambayo ni hiyo hiyo Israeli. Lakini walipokuwa njiani, kama tujuavyo na kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa mara kadhaa, yako mengi ambayo waliweza kuyapitia. Lakini miongoni mwa mambo mengi, mimi leo asubuhi nizungumzie juu ya jambo moja. Walifanya machukizo mbele za Mungu, lakini hata Musa yeye mwenyewe aliyekuwa nao kama mwanadamu, naye pia alichukia. Mpaka ikafikia hatua zile amri ambazo alikuwa amepewa na Mungu, unaporudi nyuma katika kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 20, utaona Mungu anatoa amri. Lakini unapoendelea kusoma mbele, unaona ya kwamba watu bado hawakuweza kuzitii amri, hawakuweza kuzifuata. Lakini mbali na hapo, bado Musa zile amri akawa amezivunja kwa kughafilika, kwa kuchukia. Lakini bado wanaenda sehemu, pamoja na mengi wanayoyapitia, wanakuwa wenye kuabudu sijui sanamu ya ndama, wanajichongea vitu ambavyo wanavifananisha kwamba ndiye Mungu wao kwa wakati huo wanamwabudu. Lakini wakati huo huo kuonyesha ya kwamba uwepo wa Mungu yule ambaye ni muumba wa mbingu na nchi ya kwamba haustahili, na wakati mwingine si halali. Lakini walipokuwa wamefika kwenye mlima Sinai, ilionekana ya kwamba ni kama vile walikuwa wamekwama pale. Hawakujua ni namna gani wangeliweza kuondoka katika mlima Sinai na kuweza kwenda sasa waikamilishe safari ile ya kwenda katika nchi ile ambayo Mungu, Biblia husema ya kwamba alikuwa amewaahidia, naye husema ya kwamba katika sura ya 33 mstari wa kwanza ya kwamba katika nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ambayo anasema ya kwamba nitakipa kizazi chako nchi. Sasa Bwana anaposema na Musa, anampa agizo la kuondoka katika mlima Sinai, aliongoze lile kundi alilo nalo waende sasa waifikie ile nchi ya ahadi. Lakini ijapokuwa kama tujuavyo, Musa pamoja na kwamba alifanyika kuwa kiongozi, bado hakuwa kiongozi wa kuwafikisha katika ile nchi ambayo ilikuwa imekusudiwa, ambayo ni nchi ya ahadi. Joshua baadaye alichukua nafasi yake na akaikamilisha kazi ile. Lakini tubaki kwanza hapa katika kile ambacho nahitaji tuweze kujifunza asubuhi ya leo na katika ibada hii ya kwanza kabisa ya mwaka huu mpya wa 2025. Musa, ukirudi nyuma kidogo katika mstari wa 13, akapeleka ombi hili mbele za Mungu. Sikiliza, akasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Haya yalikuwa ni maombi ambayo yalifanyika katika sehemu ambayo tunaweza kusema ya kwamba walikuwa wamekwama, wamefika ni kama vile ni kituo. Ni sawasawa na sisi tunapokuwa tukimaliza mwaka hufanyika kuwa kama kituo, kwamba tunatua sehemu na tutanyanyuka sehemu na kwenda awamu nyingine. Na leo hii nimefurahi sana asubuhi wakati naingia, mtu mmoja aliniambia kwamba tunauelekea uzee, uzee unaingia. Kadri miaka inavyokuwa inasogea, uzee unaingia. Na ndio maana kila miaka inavyokuwa inasogea hakuna mtu anayebaki hatua ile ile. Kila mtu huwa anapiga hatua kwenda hatua nyingine. Aliye mwanafunzi atabadilisha darasa. Aliyekuwa darasa la kwanza atakwenda darasa la pili, la pili, la tatu, la tatu, la nne. Aliyekuwa kidato cha kwanza kwenda kidato cha pili. Hivyo hivyo kama hata ni elimu ya chuo, kama inapofika ni majira ya kubadilisha mwaka, anakwenda hatua nyingine ya elimu. Lakini hata nchi zinayo majira ambayo husema ya kwamba tumemaliza mwaka wa nchi. Kwa nchi kama yetu ya Tanzania, mwaka wetu wa nchi huwa unatamatika tarehe 31 ya mwezi wa 6. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 usikia kwamba tumeanza mwaka mpya ambao nchi inahesabu huo ni mwaka mpya. Ya kwamba sasa kinachotutambulisha kwamba ule ni mwaka mpya Ni bajeti ya nchi husika inaanza kutumika. Kwa hiyo utaona kwamba ni kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Sasa Musa haya yote anayatambua ya kwamba kulikuwa kuna uhitaji wa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Anamwambia Mungu, ikiwa kama kutoka sehemu hii moja na kwenda sehemu nyingine, na ikiwa nimepata neema ya kuweza kutoka hapa na kwenda kule, basi haya yaweze kuwepo pamoja nami. La kwanza akasema, nitaomba unionyeshe njia zako. La pili, nipate kukujua. Lakini jingine, ili nipate neema mbele zako. Haya yalikuwa ni mambo Musa ambayo anamwomba Mungu, ambayo hata sisi leo somo hili linapokuja asubuhi ya leo tunaweza tukayachukua vile vile tukayakopi na tukayaleta katika maisha yetu yakawa sawasawa, na Mungu bado akafanya jambo kutokana na hayo kwa kadri vile ambavyo tumeweza kujenga imani pamoja naye. Lakini Mungu ukiendelea mbele akajibu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Katika mstari huu unaweza ukaona Mungu anaridhia yale yaliyokuwa maombi ya Musa. Mungu anamsikiliza juu ya kile ambacho kilikuwa ni matamanio yake. Kama ambavyo sisi leo hii tunapokuja hapa, kila mmoja wetu ana matamanio. Ukimuuliza mwaka huu una mipango gani, atakwambia nina mpango huu, nina mpango huu, nina mpango huu, kuna mpango nilikuwa nao mwaka uliopita sikuweza kuutimiliza, kuna mpango huu hapa kidogo ulienda vibaya, lakini mwaka huu natamani sana niweze kukamilisha. Wengine wanatamani kama ni masuala ya elimu waende hatua nyingine, wafaulu ikiwezekana, lakini wengine kama ni elimu waweze kuhitimu elimu fulani. Wengine kama ni kibiashara anasema ya kwamba kwa mwaka uliopita nilifanya biashara kwa kiwango hiki, lakini hapa naona hapana, niende sasa kwa kuwa ni mwaka mpya nifanye biashara kwa viwango vingine. Lakini mwingine husema ya kwamba katika mwaka huu ninatamani sana niweze kupata mchumba, aidha niolewe. Mwingine anasema nipate mchumba, aidha nioe. Utaona ya kwamba hii ni mipango ambayo mtu anaiweka na utamani ya kwamba sana iweze kutimilika. Na wale wote ambao wamemwamini Mungu lazima waweze kumtumaini na kumtegemea katika mipango hiyo mbalimbali wanayoiweka. Lakini Mungu utaona ya kwamba kama tumekuwa watu wa kumwamini, nimechukulia mfano wa Musa. Musa alipata bahati, alipata neema, alipata kibali cha maombi yake yaliyo mengi. Unaposoma kitabu cha Kutoka hasa alikuwa akijibiwa papo kwa papo. Na nafikiri katika Biblia ndiye mwanadamu wa kwanza ambaye anaongoza kuwa na majibizano na Mungu. Anaomba anajibiwa, anaomba anajibiwa, na Biblia ikawa imeandika, vitabu vikarekodi matukio haya. Lakini majibu ya Musa anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu aende na kila lililo ombi lako, kila yaliyo matamanio kwa mwaka huu 2025 ambao sasa tumeuanza. Lakini ukiendelea tena mbele, Musa anaendelea kutambua na kuelewa uwepo wa Mungu kwamba pasipo Mungu hakuna chochote ambacho kinawezekana. Sikiliza, anasema maneno haya ambayo tumesimama nayo katika mstari katika somo letu asubuhi ya leo. Akasema, naye akamwambia, huyu sasa ni Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Huu ulikuwa ni mwanzo. Musa alielewa na aliamini ya kwamba hakika kuondoka hapa Sinai, kama tunaenda katika nchi ya Israeli ambayo ilikuwa ni nchi wameahidiwa baba zetu, tumeahidiwa tokea enzi za mababu, lakini Mungu kama asipokuwa pamoja nasi ni bora tu tuendelee kubaki hapa. Hii ilikuwa ni imani ya ajabu mno. Haya ilikuwa ni matamko ambayo kwa kweli ilikuwa si kawaida kuweza Musa kuyatamka. Hii ilikuwa sio kwamba anabashiri au anafanya betting, hapana. Musa alichokuwa anakifanya hapa, alichokizungumza hapa, alihakikisha na kumdhihirishia Mungu kwamba pasipo yeye hatuwezi chochote. Katika maisha yetu ya kawaida, sisi kama wanadamu, pasipo Mungu hatuwezi chochote. Sasa itategemea. Yanaposema pasipo Mungu hatuwezi chochote, inategemea ni Mungu yupi. Iwe ni miungu ya ulimwengu huu, awe ni Mungu aliye hai. Itategemea kila mtu anaamini wapi. Yaani hakuna mtu katika dunia hii ambaye anaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aidha ni kuvuka au ni kuweza kulindwa, kupata ulinzi au kuweza kufanikishwa katika mambo fulani pasipokuwa na Mungu. Haijalishi ni miungu ya dunia hii au ni Mungu aliye juu mbinguni.
Lakini sisi asubuhi ya leo na tunapoanza mwaka huu mpya 2025, tunahakikishiwa na tunasisitizwa ya kwamba Mungu aliye hai ndiye huyo tunayetaka atembee pamoja nasi katika kila mpango ambao tumeuweka. Ukija kama kanisa, tunayo mipango. Kanisa ulimwenguni linayo mipango. Kanisa kwa wilaya yetu ya Afrika Mashariki linayo mipango na malengo kwa kila mwaka. Kanisa kwa mkoa tunayo mipango. Kanisa kwa kiwilaya tunayo mipango, wilaya zetu ndogo. Lakini kanisa upande wa makusanyiko, mfano kwetu hapa Kayanga, tunayo mipango. Lakini mipango yote hiyo, pasipo Mungu hatuwezi chochote, hatuwezi tukafanikiwa katika chochote. Na ndio maana asubuhi ya leo tumechagua kumuita yeye, kumtanguliza yeye katika kila jambo, tukiamini ya kwamba mahali hapa tuliko ni mwanzo sasa mwingine ambao tunatoka mahala hapa na kwenda sehemu nyingine. Yawe ni mambo mengi yalikwama huko nyuma, kama ambavyo ilikuwa wakati wa Musa. Mambo mengi yalikwama kwa sababu wakati ule Musa amekuja na kuambia kwamba namna ya kuabudu ni hii, na wao wakasema namna ya kuabudu ni hii. Mambo mengi yalikuwa yamekwama pale katikati. Lakini hawakusita. Musa akasimama na Mungu na akamwomba Mungu uwepo mwanzo mpya, na Mungu akamjibu ya kwamba mwanzo mpya utakuweko, na kweli wakanyanyuka na kusonga mbele. Kwa mwaka huu 2025, jana tu mtume wetu mkuu alitoa hotuba ya kufungua mwaka huu 2025, akatoa maneno mengi ya kuweza kusimama nayo. Lakini kama mnavyojua, kila mwaka kanisa linakuwa na moto, yani tunatembea na moto fulani ambayo wakati mwingine inakuwa inatuhamasisha kutenda mambo fulani. Mwaka uliopita tulikuwa na moto ambayo ilizungumza ya kwamba maombi yanafanya kazi, prayers work. Mwaka huu mtume mkuu, moto ambayo anatuletea inasema ya kwamba ni wakati wa kutenda mema. It is time to do good. Inawezekana kuna wakati mtume mkuu anapopata maono haya, inawezekana hata sisi linapotujia neno hili ama moto hii, inawezekana huko nyuma labda tulitenda yaliyo mema, lakini inawezekana hatukutenda sawasawa na vile inavyostahili. Mwaka huu anatukumbusha kwa kutuambia kwamba kwa kuwa sasa, tazama, naye anaona kwamba huu ni mwanzo mpya. Kwa kuwa tunaanza mwanzo mpya, ni wakati wa kutenda yaliyo mema, au ni wakati wa kufanya yaliyo mema zaidi ya vile ambavyo inawezekana tulikuwa tunafanya huko nyuma. Wako watu wengi inawezekana tumewatenda ubaya. Wako watu wengi inawezekana tuliwatendea isivyostahili. Wako watu wengi inawezekana tuliwaudhi. Wako watu wengi inawezekana tuliwakwaza. Sasa ni wakati ambao ili Mungu wetu aweze kutenda jambo jipya, mtume wetu mkuu anasema ya kwamba tutende yaliyo mema. Sasa mimi na wewe asubuhi ya leo, neno hili linapotujia, tazama, linahitaji kutujenga, kutuimarisha sasa tunapoanza mwaka huu 2025, ili hata wakati mwingine tutakapokuwa tukihitimisha mwaka huu ambao tumeuanza leo asubuhi ya leo, tuweze kusema hakika wewe ni Mungu ulitenda, kama ambavyo ilikuwa kwa wana wa Israeli juu ya maombi haya ya Musa walipofika katika nchi ya Israeli ambayo ni nchi ilikuwa ni ya ahadi. Mungu alipotimiza sehemu ya yale ambayo aliyaahidi, mwanzoni walikuwa wenye kufurahi, wenye kumshangilia, lakini hata sasa hakika walisema Bwana ametusaidia. Ndivyo ilivyo shauku yetu, ndivyo yalivyo matamanio yetu mwaka huu mpya wa 2025. Kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa asubuhi ya leo akipate kibali ambacho kile ambacho amekuwa wakati wote akikitafuta mbele za Mungu, ili Mungu aweze kudhihirisha ukuu wake katika maisha yetu. Bwana na wabariki. Amen.
Amen.
Leo tuko na wahudumu nao sasa nitatamani sana watuhudumie katika ibada hii ya kwanza ya mwaka mpya, lakini nitaomba sasa kwaya mtakaribia sasa mtupatie wimbo fungu moja, lakini wakati huo nimkaribishe kuhani wetu wa kusanyiko, Kuhani Milembe Bakalemwa atafika hapa naye aweze kutuhudumia. Waimbaji tafadhali, karibu sana.
Ni furaha ya ajabu, Mungu kaniweka huru kwake Yesu Bwana wangu. Amenichagua yeye kupitia kwa mitume Zangu wapendwa kaka na dada katika Kristo, nami nichukue fursa hii asubuhi ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya sisi tuweze kuingia katika malango haya ya baraka na neema, na Mwenyezi Mungu kuachilia nuru yake ili tuweze kufikia mwaka wa 2025. Nikupe pongezi kwa kutambua ya kuwa imekupaswa siku ya leo kuifuata njia ya Bwana ili tuweze kumaliza mwaka huu kwa kishindo. Na kusema kumaliza kwa mwaka huu kwa kishindo na maanisha tumekwisha uanza. Kwa maana Bwana anahitaji atembee nasi. Bwana anahitaji hawe pamoja nasi kama kasisi alivyokwisha kueleza habari ya kisa cha Musa na Mungu, Bwana alipokuwa akitaka kuwavusha kutoka nchi ile ya utumwa ya Misri. Lakini ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, mwaka unapoanza ni wakati ambapo na sisi inatakiwa tuweke agano pamoja na Mungu wetu. Tunaona Mungu alipotaka kuwavusha wana wa Israeli kutoka Israeli, aliambia wachinje mwana ndama, mwana kondoo na kupaka katika milango ya nyumba zao, ili Mungu anapokuja kuwateketeza wazao wa kwanza wa nchi ya Misri, basi wana wa Israeli wakapate kukombolewa, ili akapate kuwavusha, na ikawa ni sehemu ya agano ya kwamba Mungu ndiye aliyewavusha katika nchi ile. Na sisi tunapotaka kuvuka huu mwaka kuelekea 2026 ni wakati ambapo tunamhitaji Mungu tutembee naye katika viwango visivyo vya kawaida. Ndugu zangu, kaka na dada, nilipokuwa nikilitafakari hili neno, nimepata furaha ndani ya moyo wangu. Mungu anamwambia Musa, mimi nitakuwa pamoja nawe, nawe utapata raha. Mungu analiambia kanisa la Kayanga asubuhi ya leo, nami nitakuwa pamoja nanyi, nanyi mtapata raha. Huu ni mwaka wa raha. Huu ni mwaka wa kupata faraja. Vilio vyetu ilikuwa ni kwa 24, mateso yetu ilikuwa ni kwa 24, dhiki zetu zilikuwa ni 20 ngapi? Asubuhi ya leo anasema, nami nitakuwa pamoja nawe, utapata raha. Uwe na uhakika Yesu Kristo akitaka atembee na wewe, utapata raha katika mambo yote. Akiwa na maana, hautakuwa na hasara, hautajutia kumchagua yeye kutembea naye. Lakini Musa anamwambia Bwana, kama hautakuwa pamoja nasi, kama hutakuwa na sisi, Bwana utuache hapo. Ila kwa kuwa amekuvusha, amekutoa 24, ni ishara ya kwamba atakuwa pamoja nawe kwa mwaka 20 ngapi? Na 25. Na wewe leo hii umwambie Bwana, kabla sijatoka hapa kanisani, Bwana tembea nami, Bwana kuwa pamoja nami. Kwa hiyo ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, tumuombe Mwenyezi Mungu audhibitishe upendo wake kwetu, atupatie raha hiyo tuliyoipata kutoka katika mahubiri ya asubuhi ya leo, neno aliloliachilia kwa kinywa cha watumishi wake. Basi na sisi tumtazame yeye. Hautakuwa ni mwaka wa vilio katika maisha yetu, hautakuwa ni mwaka wa mateso. Huu utakuwa ni mwaka ambao Mungu atatamani kutuinua na kutuvisha uwezo wake. Bwana awabariki leo na hata milele. Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, asubuhi ya leo pia tunaye Kuhani Jackson, naye nimkaribishe hapa mwanzo huu wa mwaka mpya atupatie kile ambacho Mungu atakwenda kusema naye, lakini ikiwa ni kwa ajili ya faida yetu ambao tumeweza kukusanyika katika kusanyiko hili la ibada ya kwanza asubuhi ya leo. Waimbaji tafadhali karibu, wakati tunamtengenezea njia aje hapa na aweze kutuhudumia.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya, asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia,
Katika Kristo, nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia asubuhi ya leo, na nichukue nafasi hii kuungana na vyombo vyangu vya mibaraka ambao wametangulia katika madhabahu hii kwa habari ya kuendelea kutufundisha na kutuelekeza juu ya habari ya mwaka huu tunapaswa kuwa watu wa namna gani, kwa sababu kama neno ambalo tumepata kama zawadi asubuhi ya leo imetulenga na kutuonyesha habari ya kwamba Mungu wetu atakapokuwa ametembea na sisi basi tutapata raha. Nikawa nikitafakari nikijiuliza, kumbe tunapotembea na Mungu tutapata raha. Nini maana ya raha? Yaani mtu unapomkutana wakati mwingine katika uso wake, katika muonekano wake, anapokuwa na raha, huwa wakati mwingine huwa inakupelekea hata wewe wakati mwingine mwenye huzuni kumwona huyu mtu kweli anayo raha. Lakini kumbe sisi ambao ni Wakristo, sisi leo ambao tumaini letu lipo kwa Mungu, tunapaswa kutambua ya kwamba Mungu atakapokuwa pamoja nasi tutapata raha. Kwa mwaka huu ambao tumeuingia, ambao ni mwaka 2025, kila mmoja wetu aliyoko mahala hapa anayo malengo yake ameyaweka. Lakini nikukumbushe, malengo yako yote hayo uyawekapo yapo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ina maana mwaka huu tuliouingia, niwakumbushe wapendwa, kwanza kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa napendaga sana kumwaminisha muamini wa Kristo, anapaswa kufanya nini? Kufanya kazi. Kufanya nini wapendwa? Ina maana tusije tukajidanganya wapendwa. Ni kweli mambo yapo tutapewa na Mungu, lakini pasipo kufanya kazi hatutapata. Katika Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza unasema, mtu afanyaye kazi kwa mkono mlegevu anakuwa nani? Maskini. Lakini mtu yule afanyaye kazi kwa bidii, mkono wake mwenye kufanya kazi kwa bidii humtajirisha. Lakini yule mtu anayefanya kazi kwa mkono mlegevu anakuwa nani? Maskini. Ina maana kumbe katika mwaka, katika malengo lazima tufanye kazi. Mathayo 7 sura ya 7 unasema ombeni na nyinyi mtafanyaje? Lakini tufanyeje? Tutafute ndipo tutafanyaje? Kumbe ina maana tunaweza tukaomba tusipate kwa sababu hatujafanyaje? Hatujatafuta. Ina maana Mungu tunachokitaka anakijua, lakini lazima tutafute. Yaani ameshasema. Ndio maana neno la Mungu linasema wakati mwingine mnaomba vibaya katika Yakobo. Tunaweza tukawa kweli tunaomba, lakini kumbe tusipotafuta hatuwezi tukafanyaje? Tukapata. Yaani Mungu anapoongezea neno na kusema mbisheni ndipo mtaweza kufungulia. Mtakapowafungulia, kumbe mnaweza mkakuta kuna mgeni anaweza akaja kwako, upo ndani. Mtu asipobisha unaweza usifungue. Si ndio hivyo wapendwa? Na Mungu wetu ndivyo alivyo. Ina maana leo hii tunapoanza mwaka lazima tutambue ya kwamba Mungu kama atakuwa pamoja nasi, lazima sisi wenyewe tumche Mungu ili tuwe na maarifa. Katika Mithali 1 sura ya ngapi? Ya 7. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Lazima tumche Bwana. Leo hii wana mitume lazima tuwe na discipline katika pesa. Unaye rafiki yako, ina maana unapata pesa, anajua we ni mfanyakazi, anajua mwisho wa mwezi lazima huyu mtu ndugu yangu ana hela. Anakupigia simu, kaka, naomba unisaidie shilingi 10,000. Kama unaona huyo ndugu yako anaweza hiyo 10,000 asikurudishie, mpe 2,000, mwambie nimekupa bure, kuliko kumpa shilingi 10,000. Yaani tuwe na discipline katika pesa wa Kristo, kwa sababu pesa, ngoja niwaambie, Mungu hakufanya mchezo kwenye hela. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Anajua kwenye hela. Yaani pesa ni kitu kingine wapendwa. Lazima tuwe na discipline katika hela. Yaani Mungu aliona kwamba hawa watu hawa, fedha na dhahabu Bwana we ni mali yangu mimi. Lakini bado anatambua vitu ambavyo wakati mwingine Mkristo anavitaka, anavijua. Mungu anasema dunia na vyote vinavyoijaza ni mali ya nani? Na wote wakahamo ndani yake ni mali yangu. Leo hii wapendwa, wana wa Mungu, lazima tutambue huu mwaka tunapouendea, kila mmoja anayo malengo, lakini hayo malengo lazima tutambue kwamba lazima, kama ni pesa, angalia wewe mwenyewe leo hii unaenda kuchukua pesa benki, lazima uwe na mali isiyohamishika.
Si ndio hivyo eh? Yaani wakija kukupa mkopo wanakwambia una vigezo. Na Mungu unapomuomba anakuuliza una vigezo. Vigezo vyako ni vipi mpendwa? Unapaswa kuhudhuria ibada, unapaswa kuwa mcha Mungu, unapaswa kutenda mema, unapaswa kutoa zaka kamili ghalani mwa Bwana. Kwa maana neno la Mungu linasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili pawemo chakula cha kufanyaje? Muone kama sitowafungulieni milango ya mbinguni ikawa juu yenu. Kumbe lazima wakati mwingine mali zisizohamishika kiroho ni zile ambazo wakati mwingine tumekuwa tukijitoa mbele za Mungu. Tuitoe mili yetu kama dhabihu yenye kumpendeza, kama Warumi isemavyo, itoeni mili yenu ya kunipendeza. Ndugu zangu, asubuhi ya leo tunapofungua mwaka, kwamba neno la leo likituonyesha ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, lazima tuwe watu wenye kufikiria zaidi. Neno la Mungu linasema mna bidii katika Bwana lakini hamna maarifa. Unamkuta mwanamitume hapa kila ibada akosaki kwenye ibada. Chonkabulikanya ni wakusabiriza. Una bidii lakini hauna nini? Maarifa mpendwa. Yani ni mwanamitume, unatoka nyumbani mikono mitupu tu unakuja nyumbani mwa Bwana. Ni mchungaji kwa kweli na nyari ange nimbi no bimanya. Mwaka mzima unaleta shilingi 20,000. Mwaka mzima ya mavuno unataka upate mali isiyohamishika, Mungu akupe pesa. Maana sote tulioko humu sote tunataka hela, si ndio hivyo? Tunataka mafanikio ya roho na nini? Sitaki ufanikiwe kiroho peke yake, nataka na mwili ufanikiwe. Mwambie mwenzako nataka mwaka huu nifanikiwe kiroho na kimwili. Mwambie hapa ni nyumbani mwa Bwana. Unafanikiwaje kiroho peke yake? Yaani muamini wa Kristo amenawiri kiroho lakini kimwili ni ombaomba. Wewe kabisa hapo umetumia bidii lakini hauna nini? Hauna maarifa. Mpendwa, mwaka huu tunapoanza lazima tutambue ya kwamba Mungu atakapotaka kutembea na sisi lazima tuonyeshe kwamba sisi wenyewe tumekuwa na ile ambayo wakati mwingine tumetumia maarifa kupitia neno la Mungu. Maarifa hutayapata bila kupata neno la nani? Yaani kwamba ni kweli maarifa unaweza ukawa nayo, lakini nikwambie ukweli kwamba never ever hautapata kile kitu ambacho unakitaka, hautapata kile kitu ambacho wakati mwingine ambacho labda tunafundishana kila siku hapa kwamba leo tazama, tukiomba kwa Mungu tutapata, tukiomba kwa Mungu tunaweza tukapata chochote tunachokitaka, lakini lazima utafute. Si ndio hivyo wapendwa eh? Twende na wakati wapendwa. Asubuhi ya leo Mungu wetu anahitaji kutembea na sisi katika mwaka huu, lakini lazima katika kutembea na Mungu tuonyeshe vitu ambavyo vinaonyesha focus yetu. Tutambue ya kwamba Mungu wetu anahitaji kuona focus yetu inaelekea wapi. Sawa wapendwa eh? Una biashara yako, ni ndugu yako anakuja, ni sabonko pekiro ibiri z'omucere, kyonka nomubona kabisa ogumuntu kinda amuhereza ogumucere naja kuremwa kungarura mahera gange. Mwambie kwa kweli mpendwa, ni heri lawama kuliko nini? Kuliko hasara. Mungu apendagi watu, yani mama toto mama nene, hata kwa Mungu haipo hiyo. Hapendi Mungu wetu, hapendi. Lazima tuwe serious katika kutafuta masuala ya roho na kuwa serious na kutafuta masuala ya nini? Ya mwili. Unashangaa mpendwa, kwa nini nakwambia kwamba lazima uwe serious katika masuala ya roho? Unaweza ukajiona hata kuwahi kwenye ibada ni sehemu ambayo lazima utambue kwamba ni mali isiyohamishika nyumbani mwa Bwana. Mungu anakuuliza kwenye ibada, wewe mwaka mzima umewahi ibada ngapi? Hiyo mali yako sasa itaonekana hauna vigezo na masharti vya Mungu kukupa unachokitaka. Utakaa unaomba, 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 unaomba. Sasa unajiuliza, mbona wachungaji walituambia tukiomba tutapata? Sasa unaomba vipi? Neno la Mungu linasema wakati mwingine mnaomba vibaya kwa sababu mnaomba ili mkivipata mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo anazungumza. Asubuhi ya leo, mpendwa kaka na dada katika Kristo, tunapopata zawadi ya neno ya kwamba mwaka huu tunahitaji Mungu wetu apate kutembea na sisi, lakini lazima tutambue kwamba Mungu mwenyewe hatokupenda wakati mwingine kama hujafanyaje? Hujampenda. Yaani Mungu tena kisa cha barogo. Tunaelewana wapendwa? Yaani Mungu kwamba anaja yaani kwa mnoya tu kwamba kwa sababu hapo mnaona leo na napitisha na Kiingereza sana. Kuna na wazungu humu hawajui Kiswahili. Kwa hiyo lazima nipitishe na Kiingereza sote tuelewane. Si ndio hivyo wapendwa? Ni kufurahia nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu nyumbani mwa Bwana tunapoanza mwaka lazima tutambue huu ni mwaka wetu wa kutoka katika viwango tulivyopo kwenda katika viwango vingine. Wewe leo hii usikae kwa sababu Mungu na mbona. Na waumini wa sasa hivi ukimwambia kumtolea Mungu anakwambia Yaani mwaka mzima unamuuliza 20,000 kweli ni mtu mzima unaleta sadaka nyumbani mwa Bwana. Mwaka mzima zaka kamili sehemu ya 10 analeta. Lakini huyo huyo ambaye ameleta shilingi 20,000 amesimama kwenye mstari mmoja wa Biblia. Yaani hao watu wanakuaga na kitu ambacho yaani Biblia wanaweza wasisome. Chongana hasa kuja kubaza. Hivi Yesu alinya gambiro linyo mkazo mjana ati umetoa fungu lilo jema biandikire. Ili ina maana akaya akiukumbatia ule ujinga wake na upumbavu. Kwamba iwe mbona yule mwanamke alitoa senti moja akabarikiwa, mbona leo natoa 20,000? Ni kweli umekula chips ngapi wewe? Mwaka mzima. Yaani sawa, ni kweli ndio hicho ulicho nacho. Lakini hicho ulicho nacho 20,000 kweli imefaa ndani ya mwaka mzima kuileta nyumbani mwa Bwana? Lazima utambue mpendwa, Mungu anahitaji mali isiyohamishika. Ina maana kumbe mwaka tunaoendea, weka malengo ya kwamba nahitaji kumtolea Mungu zaka kamili ghalani mwake. Si ndio hivyo wapendwa eh? Ni mengi ambayo asubuhi ya leo nilitamani wakati mwingine kama tunahitaji kutembea na Mungu twende nayo, lakini kulingana na muda wetu, Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, wakati nimeketi nilikuwa naendelea kujifunza sana kwa viongozi wetu waliopata nafasi pia ya kuweza kutuhudumia hapa. Lakini kuna kitu kimoja wakati kuhani anafundisha hapa nimepata kujifunza kwamba katika ulimwengu huu kumbe kila kitu kinatakiwa kiwe na wakati wake. Kwamba tunahitaji kuwa na maarifa, tunahitaji kuwa na Yesu, lakini tunahitaji kuwa na uchumi kwa maana ya kwamba fedha. Kwa wengi sana wanaoishi hapa mjini, wale wasiokuwa na mashamba kama mimi, huwa tuna misemo ya kwamba tuko mjini tunalima rami. Tulikuja mjini kulima rami. Lakini ni msemo fulani ambao kama vile una utani ndani yake. Lakini maana yake ni hii kwamba katika yale mengi kuhani wetu ambaye ameweza kumaliza hapa, nisimame na hayo kwa uchache, kwamba lazima tuweze kujua ya kwamba tunatakiwa kuwa na maarifa kichwani, lakini tuwe na Yesu moyoni na pesa iwepo mfukoni. Haya mambo yote katika maisha ya ulimwengu huu ni mambo ambayo yanategemeana na ni lazima yaweze kuwepo, kwa sababu ufalme wa Mungu uko hivyo. Ni mengi ambayo tutaendelea kujifunza ndani ya mwaka huu, ni mafundisho mengi ambayo tutaendelea kujifunza ndani ya mwaka huu, lakini ili yaweze kutujenga na kutuimarisha, lazima mambo haya matatu ambayo pia nimeweza kuyataja tuweze kuyatenga na kila moja tuweze kulipa nafasi yake, ili Mungu aweze kuonekana ya kwamba kweli tumekuwa na manufaa naye. Mungu yuko tayari kututangulia kama somo letu la leo lilivyoweza kusema, na ahadi ya Mungu siku zote ni amina na kweli. Bwana nawabariki sana. Amen. Amen. Basi katika ibada hii ya kwanza tujiandae sasa na sala ya Bwana, ambapo kama tujuavyo msamaha wa dhambi hutuleta karibu naye, na sasa tunahitaji kutengeneza upya. Tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo, tutafungua wimbo nambari 25 ulioandaliwa fungu la kwanza tu, ni wako Bwana umeniita, na mara baada ya hapo tutaiendea sala ya Bwana.
Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha.
Kwa pamoja tusimame. Tutaomba sala ya Bwana wetu kwa namna ile aliyotufundisha, na tuombe. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mtakatifu Baba Mwenyezi, uliye na upendo na huruma tele, tunayo kila sababu ya kukushukuru tukisema asante kwa sababu yako mengi ambayo umekuwa ukitenda kwetu. Asante kwa ajili ya uzima na uhai ambao Baba unatupatia katika majira haya mapya. Ni mwanzo mpya wa mwaka 2025 ambako Baba tunatamani kuanza tukitembea na wewe. Katika ibada hii tumeweza kulipokea neno la ubiri ambalo limetukumbusha ya kwamba Mungu wewe upo pamoja nasi pale ambapo tutakuwa na matamanio ya kwenda na wewe. Ndivyo tunavyoanza mwaka huu tukitamani kwenda na wewe, na kama neno lilivyoweza kusema Musa alipokuwa akija mbele zako na kuhitaji yaliyo mengi, ikiweko neema, kibali, lakini Baba mafanikio, lakini katika safari ile akiamini ya kwamba pasipo wewe hakuna chochote kinachowezekana. Hivyo Baba, hata sisi asubuhi ya leo tunaamini hakuna chochote tunachoweza kufanya ndani ya mwaka huu isipokuwa tu wewe umekwenda nasi. Nenda nasi Baba, tufanikishe katika kila jambo. Na katika ibada hii tumepokea msamaha wa dhambi, tunao uhuru sasa na kila haki. Tutaisogelea meza yako ili tupate kusherehekea ushirika mtakatifu ambao Baba, kwa njia hiyo tunakumbuka juu ya kifo cha kidhabihu ambacho Yesu alikufa pale msalabani, lakini sasa tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwake. Baba yetu na Mungu wetu, endelea kutustahilisha haya katika nyakati zote ambazo utatujalia kuishi katika ulimwengu huu. Twaomba haya na mengine mengi utupatie ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako.
Sasa Bwana anawalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Sasa Bwana anawalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa, anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake na kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo nambari 84, Njoni Karamuni. Tunaweza tukaketi, then kwaya.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu.
Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Niombe wote sasa tusimame na tutafunga ibada hii kwa maombi maalum ya shukrani. Mtakatifu Baba yetu, wewe ni mwenye enzi, wewe ni mwenye mamlaka, una nguvu, una uweza, lakini Baba unatupenda sisi. Na Baba, ndiyo maana ulimtoa mwanao wa pekee mpendwa wako Yesu Kristo ili aje hapa ulimwenguni na afe kwa ajili ya dhambi ya kila mmoja. Tunasema asante kwa ajili ya yale yote ambayo umekuwa ukitutendea. Asante kwa ajili ya uhai, uzima, nguvu na afya ambazo Baba wengi wetu tumekuwa nazo. Lakini asante kwa ajili ya wale wengi ambao tumekuwa tukiwaombea, walio wagonjwa umekuwa ukiwaponya, wapitiao katika nyakati ngumu umekuwa ukiwasaidia, lakini walio wajawazito umekuwa ukiwasaidia kujifungua salama. Lakini Baba, walio watoto Baba nao umeendelea kuwapa ukuaji ulio mwema. Tunasema asante pia kwa ajili walio katika vifungo vya kidunia nao ambapo tumekuwa tukiwaombea, umekuwa ukimfungulia mmoja mmoja kwa kadiri na sawasawa na mapenzi yako yalivyo. Basi Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuyaleta haya mbele zako yakiwa pia ni maombi yetu, tukiomba umsaidie kila mmoja aliyeko mahala hapa ambaye Baba amekutumainia. Kwa kuwa Baba, tuko mwanzoni tu mwa mwaka huu 2025, ukawe ni mwaka ambao tunaamini fika ya kwamba kiko kibali kitokacho kwako na kiwapo juu ya kila mmoja, basi we Mungu, yako mengi ambayo tunaweza tukayafanya na tukayafanikisha. Tukinge mbali na hila za mwovu, lakini Baba, zaidi ya yote mapenzi yako endelee kutimilika katika maisha yetu. Hata Baba, wakati mwingine tutakapopita katika bonde ambalo tutahisi ya kwamba ni bonde la uvundi wa mauti, tunaomba Baba uweze kutuvusha salama, maana tukiamini liko gongo lako na fimbo yako Baba kila wakati vinatufariji. Lakini Baba, tazama kuja ndani ya nyumba yako asubuhi ya leo, tumezileta sadaka kama sehemu ya shukurani, ambapo Baba sadaka hizi tunajua kwamba zinaendelea kujenga ufalme wako katika ulimwengu huu, na kila kutoa kwetu tunatamani sana uendelee kutufanikisha sawa sawa na wewe vile Baba uonavyo ya kwamba inafaa. Basi Baba, katika mwaka huu 2025 endelea kutuimarisha katika yaliyo mengi tulio nayo katika mipango, ikiwa ni uchumi. Maana Baba, tunapostawi hata huko tunapata kukutolea zaka, tunapata kukutolea dhabihu, lakini Baba tunapata kuzitoa sadaka za kuijenga nyumba yako, ukiwa ndio mpango hata mkuu ambao mwaka 2025 kama kanisa kwa mkoa wetu wa Kagera tunaingia nao ukiwa ni endelevu. Tunaomba Baba tujalie vipato vilivyo thabiti ili tuendelee kukutolea kila wakati, tuijenge nyumba yako, na siku moja Baba tuseme hakika tulipopanda milimani tulishuka tukiwa tumekata miti na kuweza kukujengea kama neno lisemavyo katika kitabu kile cha Hagai. Maana Baba tunajua kwamba wewe unastahili kukaa sehemu ambayo ni ya kupendeza, sawa sawa na majumba yetu ambavyo tumeweza kuyapamba kwa dhahabu, tumeyapamba kwa vitambaa safi, tumeyapamba kwa kila kitu chenye gharama. Basi Baba, fanikisha hayo katika uchumi wetu, ili Baba tuendelee kujengea nyumba yako ikae katika hali ya usawa. Lakini pia Baba, endelea kutuimarisha na kutustawisha katika mengine mengi ambayo Baba tunaamini fika ya kwamba yanapatikana kwako sawa sawa na neno lako lisemavyo. Lakini Baba, tukawe na mioyo thabiti mwaka huu tukuelekee kila wakati ibada ziitwapo, tukuitikie na tusikilize yale yatokayo kwako kwa uelekevu. Maana Baba, kila wakati utumiapo vinywa vya watumishi wako unahitaji kutuelekeza yale yaliyo ya adili, lakini yale yaliyo ya busara, yale yaliyo ya kutujenga na kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo. Basi Baba, tunafika mwisho wa ibada hii, lakini si mwisho wa mahusiano pamoja na wewe. Tunajua kwamba iko nafasi nyingine kama hii tutaweza kuipata na baadaye ambapo tutakuwa na ibada ya pili. Lakini tunapofika mwisho, tunaendelea kuomba amani, upendo, lakini Baba, uvumilivu viwepo katikati yetu. Lakini pia tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, dumisha amani, umoja, upendo na mshikamano, tukimwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan na wale wote wenye mamlaka chini yake. Endelea Baba kuwahekimisha, watutawale kwa haki, busara na amani tokayo kwako. Yote Baba haya tunayoyaomba, hatusahau wala hatuchoki kuliombea kanisa, tukiombea kazi iliyo njema na wokovu zidi kusonga mbele.
Kanisa liendelee kutamalaki. Wako wengine ambao wameendelea kutoa matamko wakisema ya kwamba kanisa limekufa, lakini Baba, Kristo yu hai. Kanisa haliwezi kufa ingali Bwana wetu Yesu Kristo yuko hai. Maana Baba, tunaamini kupitia yeye kwamba kila wakati kanisa litasimama na litaendelea kuitenda kazi hiyo ambayo iliweza kuanzishwa na ikakabidhiwa mikononi mwa mitume, ambayo ni kueneza Injili ulimwenguni kote. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, kila tunapokuwa tukisimama kuomba na kupiga magoti yetu ya kiroho kwa ajili ya kusemezana na wewe, huwa tunayo mengi ya kutaja, lakini haya asubuhi hii tunataja ni kwa uchache. Tupatie na mengine mengi yatufaayo, yale yote yakupendezayo. Twayaomba hayo ni katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.